Kama bado huja subscribe hapa Legamond, tafadhali subscribe na ubonyeze kengele ili uwe wa kwanza kujipatia update mbalimbali kuhusu burudani na mambo mbalimbali ya kukujuza na kukufunza kwa namna moja au nyingine. Baada ya msanii Rich Mavoko kuondoka katika record label ya WCB, watu wengi walimtabiria kuwa mziki wake ungeshuka, hasa ukizingatia kupush mziki wa Mavoko au msanii yeyote yule kimataifa kunahitaji kiasi kizuri cha pesa, na hata kama angepata management nzuri baada ya kuondoka WCB, still issue ya connections za kimataifa na uelewa wa muziki unahitajika, vitu ambavyo WCB ina offer kwa wasanii wake, kwani managers waliopo pale wanaupenda na kuielewa game ya Bongo Flava vizuri sana, na katika kuhakikisha kuwa mziki wa wasanii wao unafikishwa mahali panapostahili unahitaji watu kama wao ambao pia kwa uelewa na connections walizonazo walijitahidi kupush mziki wa Mavoko na kuhakikisha unavuka boda kipindi yupo mikononi mwao. Na kiukweli mziki wa Mavoko kipindi kile ulifikishwa mahali pazuri. Sasa kitu ambacho watu wengi walitamani kukijua kiundani ni nini au nani alimpa kiburi Mavoko cha kutoka pale WCB. Ipo wazi kuwa moja ya kitu kilichomtoa Mavoko WCB ni baadhi ya terms za mkataba wake kuonekana kumbana na kuwanufaisha zaidi WCB na si yeye kama msanii. Naamini kuwa kabla ya Mavoko kutoka WCB lazima alishaandaa vitu kama management au mtu wa kufinance shughuli zake za kimuziki. Mavoko katika moja ya interview ambayo ameifanya hivi karibuni akiielezea ngoma yake mpya inayoitwa Babylon inayofanya poa sana hivi sasa,
Kwa mtu ambaye hajaisikia kabisa, kwanza ni wimbo wake, kwa sababu mimi naamini ni wimbo wa kila mtu, kwa mtu ambaye anatafuta, kwa mtu either ambaye amepata kidogo anataka kupata zaidi, kwa mtu ambaye anapigana, mtu ambaye yuko ofisini, kwa mtu ambaye anatengeneza maisha yake ya baadaye.
Okay.
Ile ni ngoma yake. Ni ngoma ambayo inaelezea maisha ya mtaa na pia anaelezea vitu vingi sana ambavyo tunakutana navyo sisi. So ni nyimbo ambayo ya kila mtu kwanza anatakiwa ajue ya.
Okay.
amekiri kuwa mama yake ndiye amekuwa msaada mkubwa sana, kwani tangu day one ndiye alikuwa akimpa pesa ya studio, hata pesa ya kurekodia wimbo wake wa kwanza yeye ndiye alitoa, na amekuwa akimsupport kifedha muda wowote akikwama. Na Rich Mavoko amesema kwa sasa mama yake ndiyo anasimamia kila kitu, hasa masuala yote ya usio mchele. Hii inamaanisha kuwa huyu ndiye boss pekee ambaye amekuwa bega kwa bega na Rich Mavoko katika kuhakikisha mziki wake haushuki tangu alivyoamua kuikacha WCB na kuanzisha lebo yake mpya inayoitwa Billionaire Kid. Na si ajabu kuwa mama Mavoko akawa ndiye aliyemshawishi mwanaye kujitoa WCB baada ya kuona baadhi ya mambo hayaendi kama walivyozoea kuona kabla ya Mavoko kuwa WCB pale. Kama bado huja subscribe hapa Legamond, tafadhali subscribe na ubonyeze kengele ili uwe wa kwanza kujipatia update mbalimbali kuhusu burudani na mambo mbalimbali ya kukujuza na kukufunza kwa namna moja au nyingine.